Mahali huko unawazia, sauti ya Mungu inakutosha, inakutia mwingine mahali. Yaani kuna faida nyingi sana kwako ndugu yangu, mimi na wewe kufuata sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu, tujifunze kufata sauti ya Mungu. Tusifate masauti ya wanadamu, tusifate akili zetu, tusifate sauti ya watu, tufate sauti ya Mungu. Natafuta nikuachie hapo kwa siku ya leo, lakini shauri kubwa ujiulize, je, hivi niko nafuata sauti ya nani? Hivi niko, jiulize, hivi niko mimi ninafuata sauti ya nani? Na kama unaona shida inakuya mingi, je, hii shida iliingia si kwa ajili niliasi wala nilifanya sikusikia sauti ya Mungu? Kama unaona kuna kitu fulani ndani mwako kinatuma hupendi kusikia sauti ya Mungu, basi utamkaribia Mungu, utanyenyekea mahali ulipo na kuinamisha kichwa chako, tuanze kujioji, ninamtumikia Mungu namna gani? Ujiangalie, kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni kioo, tunajiangalia yake yako. Ujiangalie namna gani uko namtumikia Mungu, ujiangalie namna gani uko namsikiliza Mungu. Kwa nini shida na kawia? Dada, kaka, fata Mungu, hiyo shida itapata solution. Sikia sauti ya Bwana, hiyo shida itapata solution. Bwana Yesu apewe sifa tena. Tunarudi tena kwenye channel yetu. Kwa hiyo tunawashukuru tena sana kwa kutufuata kwenye channel hii. Mungu aendelee kuwabariki. Tunawapenda sana mahali kote mlipo. Na tunawasalimia. Tunaendelea ni kuambia kwamba ili ni parti ya kwanza na tunaendelea kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Na tulisema ndani ya sauti muko mambo mingi sana. Ndani ya sauti mna nguvu. Ndani ya sauti mna laana. Ndani ya sauti mna baraka. Lakini sisi watoto wa Mungu sherti tupate kusikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nasema ku sauti ya pili kwa ajili ya sauti ya shetani. Sauti ya shetani kazi yao ni kudanganya, kazi yao kuua mafikiri. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso tuvae silaha zote za Roho ili tuyo kupinga mishale yote ya ule mwovu shetani. Unaona mishale ya ule mwovu shetani nini? Ni maneno wanatuambia, ndio mishale kututosha mulengo letu. Shetani anafanyaka nguvu, anapatia mtu akili nyingine, anamhubiri mwingine gisi ataweza danganya mtu. Shetani iko na mastrategie mingi sana kwa ajili ya nini? Ya kuua, kwa ajili ya kutosha maneno ya uzima ndani mwetu. Na ndiyo maana anatumikisha kichwa sana, anatumikisha kichwa sana kwa ajili anajua. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na hiyo kukosa maarifa kweli tunaangamia. Ukakosa maarifa, ukakosa kutii sauti ya Mungu, sherti utaangamia. Israeli yote iliangamiaka kwa ajili walikosa kutii sauti ya Mungu. Maelfu walikufia jangwani kwa ajili hawakutii sauti ya Mungu. Mimi na wewe Siku ya leo itatubidi tuye kutafuta sauti ya Mungu. Nilikwambia huko mbele, sauti ya Mungu muko ndani baraka, sauti ya Mungu muko ndani nguvu, sauti ya Mungu muko ndani ushindi. Kwa hiyo nilikwambia sauti ya pili ni ya shetani, kazi yayo kututosha mlengo ya kazi ya Mungu. Sauti ya shetani ina mpango kuvunja umoja, unité ya watu. Angalisho sana na sauti kuja kuchongea mtu kwa mwingine. Hiyo sio sauti ya mapenzi ya Mungu. Angalisho kwamba na sauti ya kusirika mbio mbio, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ya upole. Sauti ya Mungu inatufariji. Sauti yenye inaleta matengano yoyote haitokani na Mungu. Na kupatia mfano moja, kuna mtu tulikuwa tunaongea pamoja na yeye na akaniambia kwamba analota usiku alikuwa analala, akalota kwamba bibi yake anaona iko na zini na mwingine bwana mundoto. Usiki shetani iko na akili. Sasa yule kijana hiyo siku akushindaka mzuri. Ah, hii ndoto ni ya kweli, bibi yangu siamonaka mweli hali. Saa zingine hivi nendaka kwa kazi ananipitaka nyuma. Okay. Akakosa amani mchana kutwa. Lakini bahati sauti ya Mungu ikamtembelea akasema, tafuta mtumishi wa Mungu umwambie hiyo ndoto yako. Nilikuwa nikaikaa nikasikia telefoni analia, nikamtaka kamba uko wapi pasi, nikamwambia niko fasi mahali. Kaniambia fa kamata moto nikute hapa na hapa. Basi tukakutanana, akaanza kunieleza hiyo ndoto. Kitu nilimwambia nikwambia, sauti yoyote wala ndoto yoyote ya kukosesha amani haitokani na Mungu. Ndoto yoyote kaka, ndoto yoyote dada, yenye inakuonesha kinyume ya mapenzi ya Mungu, yenye inakuonesha kwamba kuachana na mtu fulani haitokani na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni sauti ya shetani. Kwa kuwa shetani kazi yake kuharibu. Sasa niambie sasa, ule kijana yule ingelikuwa hakusikiaka sauti ya Mungu, alipisha kwenda anaanza kuona wazee yake mubaya, hata kumupiga sasa kumupiga juu ya nini? Alifuata sauti ya shetani, lakini neema ikakuya, akasikiza sauti ya Mungu kuita mtumishi wa Mungu. Yaani sauti ya shetani inatutosha mu mapenzi ya Mungu. Sauti ya shetani haitupatie amani. Kila neno yenye haikupatia amani sio sauti ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sauti ya Mungu ni sauti ya upole. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, asema mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Mpole mnyenyekevu wa moyo. Yeye hawezi kukuletea sauti akuletee ndoto ya kukosesha amani. Haiwezekani. Mungu hawezi. Mungu hawezi. Jiwaze sauti kama hiyo ikutokee wewe mahali ulipo. Wewe tu unaona, naona bibi yangu, wala ushamsikia bibi yako anatembea tu, wala ushasikia mahali fulani nini kadogo, akisha unaona vision kama unaona bibi yako iko natembea na mwingine mwanaume mu nani mundoto, utafanya hautapata amani ndugu yangu. Hawezi mchana mzima, na kama uko shofere nakwambia hiyo wakati hata accident utafanya, hawezi pata amani. Njoka sauti ya shetani. Unaona nguvu ya sauti ya shetani inakutosha na kuwa furaha yote, Inaharibu kichwa yako, inaharibu mipango yako. Kama hauna neno la Mungu, kama uvale kaski ya imani, njoo neno la Mungu, hauwezi kujitoa. Shetani ataweza kudanganya na unaenda mwa ile nguvu ya uharibifu. Shetani ana uwezo. Ninakumbuka rafiki yangu moja alikuwa anaenda kutumika ngambo za Kibungo, na huyo rafiki alikuwa na deni ya nyumba, na alikuwa na deni ya nyumba hata presque miezi 3 bado yalipa nyumba, na ilikuwa watoto wanatafuta enda shuleni, mapashwa ya shuleni ipashwa kufanyika. Acha baba yule atoke kinye ilikuwa nafaa kiraka ngambo za Kibungo huko, wakampa franga 500,000. Oh, na mtu shida azishake zote, lakini kwa hiyo 500,000 alipasha kulipa nyumba, alipasha kuuzia watoto vitu kaza kwa kaza. Bwana yuko njia akafika mahali fulani, sauti ya shetani ikamkuia, kaambia kunaenda mbona mama fulani haukumbuki ile siku ya kudharau? Akakwambia aseme haukunuzia chupa, akakudharau, wamkumbuki? Huyu rafiki pale pale akapita, na hivi napata franga, acha nini mkomeshe. Sikia sauti ya shetani, sikia gisi anamharibu kichwa direct. Anatoka makayoza kule, iko na kuya, iko na waza gisi atapanga vitu ya nyumbani mwake. Anafika ngambo hapa karibu, atafuta ingia mumuji. Shetani anamwambia unafika sasa, anza kumhubiri. Haukumbuki mama fulani kisa kutoka daka siku kumuzia kachupa. Leo uko na franga sasa, uende umuoneshe. Mungu atuhurumie sana, atuwezeshe. Shetani ni mjanja sana. Bwana akatoka akakuya luzima luzima pa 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 pa. Shetani mjanja anakutania na tayarisha ule mama, anamtayarisha pale fasi moja Sodoma hapo. Anafika Rwandex iko na 500,000 francs. Anafika Rwandex anatelefoni ule mama. Ule niko karibu hapa Sodoma. Oh, uko hapa Sodoma. Anamdevie. Moto omo wakati ende kwake inakata Sodoma. Wakiingilia zile pesa wakazikula wakazikula wakazikula, ikafika kisha siku mbili sijue bakafukuzana bakafungana, akakujiretrouver hana kitu, pesa zote zilifanya nini? Ziliisha. Kwa ajili ya nini? Sauti ya nani? Ya shetani. Shida ikakuwa shida. Unaona, aliamua. Sasa nikwambia shetani anaweka Mungu anaweka vitu mbili mbele yako, baraka na laana. Chagua mwenyewe. Sasa akachagua uamuzi wake, akachagua. Ndio maana tufanye angalisho kusikia sauti ya shetani, na tunaenda ku akili zako mwenyewe. Nikwambia kuna sauti ya akili zako mwenyewe, na kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wa 24, 24 mkiswahili ya kwetu. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeharifu amri ya Bwana pia na neno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Unasikia? Huyu ni mfalme, na huyu mfalme ametiwa mafuta na Samueli. Sauli alitiwa mafuta na Samueli. Sauti ya watu. Na Biblia inatuambia kwamba huyu Sauli yeye ni mtu ametoka ndani ya mlango ya Benjamin, na watate wake wakati mama yake ya Benjamin wakati alikuwa anakuja akafika mahali na alikuwa ana mimba ya Benjamin, akazaa Benjamin na mama yake akakufa. Na wakati mama ya Benjamin alikufa, alikufa iko analalamika, sauti ya huzuni. Hiyo sauti ikabakia katika mlango wa Benjamin na ikafika mpaka wakati ya Sauli. Ndiposa wakati Samueli alimpaka mafuta akaambia Sauli, sasa wakati utatoka utaenda mpaka direct kukaburi ya mama zenu, uende pale utapata mtu atakupatia mkate hapo na utafanya mambo hapo. Kwa ajili nini? Ya ile sauti, ile sauti yenye mama yake ya Benjamin iliaka ilikamata kizazi ya kizazi, sauti ya watu, sauti ya watu ikamata kizazi na kizazi. Kwa kusema wamutie mafuta, ilikuwa wauwe ile nani, kusikia masauti ya malalamiko, masauti mabaya. Ndio maana walimpaka mafuta mbele aende vitani. Wakati alienda vitani, waisha mpaka mafuta, na Mungu akamwambia, wakati unaenda kule hauruhusiwe kuleta kitu, angamiza kila kitu kyokyote hicho. Sauli alienda kwenye vita, anafika kule anakamata vibaya, anaharibu vya mzuri, anaweka. Mungu alimwambia na mfalme, Mungu aliambia Samueli, ambia ateketeze kila kitu kyokyote hicho, asiache hata kitu kimoja. Anaenda kule amkamata mfalme Agagi, anamtia pembeni. Haitoshi, wanatafuta ma vitu vizuri vizuri wanaleta. Mungu alimwambia ateketeze kyokyote hiki kyokyote, lakini yeye akaleta, akatafuta mfikia Samueli. Samueli akaviona, akamwambia hiyo ni nini? Wewe nileta tuitoe sadaka. Nani akutoa sadaka? Unajua sauti ya watu inatuma unatoka kwenye mapenzi ya Mungu, unafanya uasi. Biblia inasema hapo, kwenda kusoma hapo mbele 23 22, inasema zambi ya kuasi ni kama vile uchawi, ni maovu. Unaona, kuasi sauti ya Mungu ni maovu. Unaona maovu ni nini? Maovu ni zaidi ya zambi. Kuna kosa, kuna zambi na kuna maovu. Maovu ilipita, zambi kisha pita inakuwa ni maovu. Unaona mwanadamu anafanya kitu kenye Mungu anashangaa. Ndio maana Mungu akajuta, aliona vitu Sodoma watu walifanya ni hatari, walifanya maovu, akaharibu. Mungu kwa njia ya maovu anaya kuharibu. Walifanya maovu. Sauli naye akafanya zaidi ya maovu, akaharibu. Juu ya nini? Kusikia sauti ya watu. Watu wana masauti. Mtu ataweza kudanganya hapa, angalia gisi uko naishi, ona unachuruzaka hii botiki yako inaendelea, naomba tu, lakini ukafanya hivi ukafanya hivi, najua Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia, na mwingine anakia kwambia, na mwingine anakia kwambia, mwisho unafuata sauti ya watu.
Unatoka mapenzi ya Mungu, lakini unasahau solution yetu tulisema huko mbele. Bale wenzangu bambele walipata jaribu kama hii, walitokaka ndani ya hii jaribu namna gani? Walisikilizaka sauti ya Mungu. Donc nikwambia kusikiliza sauti ya Mungu inatuma, inavunja kila mlango yote kama unasikiliza sauti ya Mungu. Lakini sauti ya wanadamu inakuingiza mupotevu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Sauti ya wanadamu inakuingiza mupotevu. Ona Sauli anaingia mupotevu, anaingia muzambi kwa ajili ya nini? Ya kufuata sauti ya wanadamu. Bwana apewe sifa sana. Leo usikuwe unafuata sauti ya wanadamu. Sauti ya kufuata ni sauti ya Mungu peke yake. Amen. Sauti ya Mungu peke yake. Mungu yeye ndio ana maisha yetu. Mungu yeye ndio uko na uzima wetu. Chochote hicho gisi ulivyo ndio gisi Mungu anataka kuwa. Sasa mwanadamu hawezi kuya kugeuza uishi gisi yeye anataka. Gisi ulivyo leo ndio gisi Mungu anataka. Na Mungu anakupenda gisi ulivyo. Wanadamu leo waisha kuwa na masauti mingi. Tafoma publicité, atakwambia inyili yako ni mubaya, ifutie perike, ufanye hivi, usukiwe hivi. Me hiyo ni sauti ya Mungu kweli? Mtumishi wa Mungu, mwanadamu anakuambia ujitie produit, ujigeuze, na wanaifanyia mapublicite. Hiyo ni sauti ya wanadamu, wakutie gisi ewe wanataka, na ukafuata sauti yao, yua kama ushakuwa maovu, unakatala kutii sauti ya Mungu. Utakutana mtu iko na Mkristo, siseme watu wote, Wakristo wanatii sauti ya Mungu, walikubali kumfuata Yesu. Anakamata mèches, anaianza kukichwa mpaka huku kumiguu, anakuambia je, uzuri wa mwanamke? Hapana, hiyo sio uzuri wa mwanamke. Mimi napingaka hiyo. Uzuri wa mwanamke haiko kuvaa maperruque, haiko kuvaa mamèches, hapana. Na sikukataze kama utabifanya, yaani bado hauyajua sauti ya Mungu. Siku moja ulizaka Mungu, je, ni wewe nikavala hivi na nafuata sauti yako? Hauyaulizaka Mungu. Dada, kama hiyo sauti inatoka kwa madhabahu yako, bado hauyasikiaka sauti ya Mungu. Kaka, kama ungana vala ma pockets, kama ungana vala uko na matatouage, pole sana. Kuna wakati naangaliaka sana sana waimbaji, hii siku waimbaji siyaiwaka sauti yenye wanasikilizaka mpaka sasa. Mtu iko na madredi, mwimbaji iko naimba na madredi, ni sauti gani asikia? Ni sauti ya wanadamu, sio sauti ya Mungu. Mwimbaji anavala chapeau, anatia huku nyuma, hiyo ukaangalia ni neno la Mungu kweli? Mwimbaji mwili mzima, mwili mzima anachora chora, tajua ni mwimbaji, ni sauti gani amesikia huyu? Eske ndio sauti inatoka madhabahuni kwao? Hii sauti imetoka wapi kwa kusema mwimbaji akuwe na hali kama ile? We mama ukuwe na hali kama hiyo, sauti gani umefata? Sauti gani umefata? Sauti ya watu. Na kufata sauti ya watu ni machafuko. Mfalme Sauli, ufalme uliisha kwa ajili ya kutopokutii. Kutopokutii ni zambi.
Leo hii utatubu. Jiulize sauti unafataka mahali ulipo, ambia Mungu nisamee, Mungu nihurumie, kwa kuwa sikufuata sauti yako. Nikwambia ukatafuta kufuata sauti ya Mungu. Angalia ndani ya neno la Mungu, tafuta Biblia uangalie, tafuta watumishi wa Mungu wako mahali walipo, wakuongoze. Siyajua sauti ya watu inapoteza Wakristo wengi sana. Akiangalia mwenzake anavaa kakitu kwa kumuishia yule ya magoti, na yeye anavaa vile vile. Akisha yeye anakuwa na maverse mingi kukushinda. Oh, hakuna hata verse moja inamuitikia vile. Na anakubalia kwamba, anakuambia kwamba ni hivyo, unaona anaanza kufundisha. Wewe unamwambia Mkristo wa kike akivala jipe omwe ikuwe chini ya magoti, ikakuwa yule ya magoti anavaa utupu. Sasa hiyo mavalio ya yule ya magoti haiko kwa ajili ya Wakristo, iko kwa ajili ya wapagani, iko kwa wale watu wanaasi, hawasikie sauti ya Mungu. Lakini wewe mwenye unasikia sauti ya Mungu, kama uko binti, wewe vaa kushia hapa chini ya magoti, ndio sauti ya Mungu inatuambia hivyo. Hapa juu ya magoti wewe uko uchi. Na ole sana kwa wewe mwenye unasikiaka sauti ya Mungu unapinga, utanyang'anya ufalme sagisi Sauli alinyang'anya ufalme kwa ajili ya kutopokutii sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana atuhurumie sana. Tutii sauti ya Mungu ni kitu kia muhimu. Tunaenda kusauti, kuna masauti ya hali uliopitia. Kuna mahali mingi sana, na ndani ya maisha tuna maisha mingi sana. Kila mtu tukaanza kuuliza historia yake hapa, ana historia mingi, alipita mambo mingi. Sasa kuna watu wengine hata mamunyumba wanavunja wamunyumba, hata kazi inaisha kwa ajili ya kufuatia historia yenye iliyopita. Dada, kaka, baba mkubwa, acha nikwambie, usifatane na historia yenye ishapita. Hiyo sauti inatumaka, inakuharibisha, inakutuma unatoka mapenzi ya Mungu. Ona Gideoni, nikupatie mfano wa Gideoni. Kwa ajili ya maisha mabaya wa Gideoni waliishi, Mungu akamwambia, sauti ya Mungu, sikiliza sauti ya Mungu inamwambia wende, sujaa wende. Mungu amemwita sujaa, lakini Gideoni kwa ajili ya maisha balikuwa biko nayo, sasa, mimi ni sujaa kweli? Sisi ni wamaskini, sisi hivi na hivi na hivi. Anakataa kusikia sauti ya Mungu, asi wapi? Mpaka akaanza kufanya ngozi hivi na hivi. Mungu ashamwambia wende. Una sauti ya mambo iliyopita, kwa kuwa Biblia inatuambia ya kale yamepita, sasa hii tunakuwa na mambo mapya. Ndugu yangu, kila wakati yote hiyo, wakati unakuwa nasikia sauti ya Mungu, kuwa na mambo mapya ndani ya maisha yako. Hakuna kinachowezekana kwa Mungu. Jua kama hii probleme niko nayo, kama mbele nilikuwa hivi, lakini tayari nimeshageuka. Mungu nishampokea, na hivi nishampokea yeye. Kazi ya Mungu, kazi ya sauti ya Mungu ni kubadilisha maisha ya Mungu. Maisha ya mwanadamu inabadilika kila mara kwa mara. Maisha ya sauti ya Mungu Inatubadilisha mara kwa mara. Ndio maana tunaingia mu utukufu na tunaingia mu mwingine utukufu na tunaingia mu utukufu kwa ajili ya sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inatuingiza kwenye utukufu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa na sauti ya mwili. Amena. Sauti ya mwili. Mwili tunayo ina sauti yayo, na sauti ya mwili ina nguvu. Yuwa mwili itaweza kuoblige saa hizi utoke uende ukule hoteli mwa mzuri, hiyo ni mwili. Mwili itaweza kuongoza uvae kiatu ya mzuri. Mwili itaweza kuongoza uchukie mtu. Mwili na kuongoza chukia mtu, ule mtu unamchukiaka. Utaona unamchukia juu ya nini? Ulimuumbaka wao kuna mulumbaka, lakini mwili na kutuma unamchukia. Sauti ya mwili. Mwili na kutuma kufanya vitu vyenye havitawezekana. Lakini kama mwili na kutuma vile, angalia ndani la Mungu. Neno inasema namna gani kwa ajili ya mwili yangu? Neno inaniambia kwamba hii ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Siwezi haribu hekalu la Roho Mtakatifu, lakini wewe unaiharibu na kwa sauti yayo gisi inataka njoo uibebe. Biblia inasema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Lakini ukaongozwa na mwili, hauko mwana wa Mungu. Kunakuwa sauti ya akili yako. Sauti ya akili inakubebaka kenye yeye unataka. Acha nifanye hivi, acha nifanye fulani. Lakini hiyo masauti yote tuko tunasema, kama unaitika kufuata sauti ya Mungu, ile makili yote inaidomine. Sauti ya Mungu inadomine maakili zote zote zote, na sauti ya nia yako mwenyewe inazidomine. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana kwa kufuata sauti ya Mungu. Kuna baraka kubwa sana sana tena sana kwa kufuata sauti ya Mungu. Acha tuende kusoma kitabu cha Zaburi. Tusome kitabu cha Zaburi. Tusome kitabu cha Zaburi sura yake ya 81 na mstari wa 14. Tutaendelea, tunashuka polepole hapo. Zaburi 81 na mstari wakini wa Zaburi tutaanzia 11 hapo. Tutasoma kitabu cha lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Huyu ni Mungu. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli angenenda katika njia zangu. Israeli angeenda katika njia zangu, ningewazili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Unasikia hapa? Anasema Israeli ingelifata sauti ya Mungu, Mungu mwenyewe maadui wake alipasha kuwapiga, lakini kwa ajili hawakufuata sauti ya Mungu, Mungu mwenyewe akawaachilia. Yaani Mungu, ukafata sauti ya Mungu katika vita vyako vyote, Mungu anakupigania. Na kama haufati sauti ya Mungu, Mungu hawezi kupigania katika vita vyake. Vita vyako, pardon. Unaona ku 15 nasema wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, tunafika 16 inasema naam, ningewalisha kwa unono wa ngano. Kunasikia? Ingekuwa hawakumchukiza Mungu, ingekuwa hawakulisikia sauti, ingekuwa walisikia sauti ya Mungu, angewakulishwa kwa unono, angewakulishwa kwa unono, yani kwa uzuri zaidi. Hapa anasema ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Angewashibisha kwa asali itokayo mwambani, ingekuwa wangetii sauti yake. Lakini hivi wamekataa. Kama tunakataa kusikia sauti ya Mungu, ndani ya sauti ya Mungu muko, nilikwambia, muna kufungua milango. Sauti ya Mungu, ukafata sauti ya Mungu inafungua milango za baraka. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ukafata sauti ya Mungu inafungua makarama zote. Ukafata sauti ya Mungu inatupigania, ina nguvu ya Mungu ana uwezo kutosha mahali. Kama unafuata sauti yake, anakutosha mahali na kukutia mahali pazuri, mahali uko unawazia. Sauti ya Mungu inakutosha, inakutia mwingine mahali. Yaani kuna faida nyingi sana kwako ndugu yangu, mimi na wewe, kufuata sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu, tujifunze kufata sauti ya Mungu. Tusifate masauti ya wanadamu, tusifate akili zetu, tusifate sauti ya watu, tufate sauti ya Mungu. Natafuta nikuachie hapo kwa siku ya leo, lakini shauri kubwa ujiulize, je, hivi niko nafuata sauti ya nani? Hivi niko, jiulize, hivi niko mimi ninafuata sauti ya nani? Na kama unaona shida inakuya mingi, je, hii shida iliingia si kwa ajili niliasi wala nilifanya sikusikia sauti ya Mungu? Kama unaona kuna kitu fulani ndani mwako kinatuma hupendi kusikia sauti ya Mungu, basi utamkaribia Mungu, utanyenyekea mahali ulipo na kuinamisha kichwa chako, tuanze kujioji, ninamtumikia Mungu namna gani? Ujiangalie, kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni kioo, tunajiangalia yake yako. Ujiangalie namna gani uko namtumikia Mungu, ujiangalie namna gani uko namsikiliza Mungu. Kwa nini shida na kawia? Dada, kaka, fata Mungu, hiyo shida itapata solution. Sikia sauti ya Bwana, hiyo shida itapata solution. Wewe peke yako unapenda ukaona shida yako, wewe peke yako unapenda ukaona problem yako, wewe peke yako unapenda ukaona magonjwa yako. Fata sauti ya Mungu, fata sauti ya Mungu. Yeye ni mponyi, ni Jehova Rafa, anaponya. Fata sauti yake, itakuponyesha. Fata sauti yako, itakubadilisha. Acha basi kwenda kuinamisha kichwa chako mahali ulipo, twende tuombe rehema za Mungu kwa ajili hatukupata gisi tufate sauti ya Mungu. Tuambie Mungu atupatie nguvu, atupatie uwezo, tuanze fata sauti yake. Inama pale natafuta niombe. Baba, anasema asante. Ninalibariki neno lako Bwana, kusikia sauti yako.
Bwana wetu Yesu Kristo, tazama muda mingi hatukupata nafasi ya kusikia sauti yako. Mungu utakwenda kutusamehe. Yesu Kristo, tusamehe kwa kuwa tumekataa kufuata sauti yako, tukafuata sauti ya wanadamu, tukafuata sauti ya akili zetu, tukafuata sauti ya nia zetu, tukafuata sauti ya mapito yetu. Bwana, hiyo hiyo yote masauti tumefata. Baba, endelea kutuhurumia, endelea kunihurumia. Samehe dada huyu, samehe kaka huyu, samehe baba huyu, samehe mama huyu. Yesu Kristo, mpatie hamu mpatie kiu ya neno lako Bwana wetu Yesu Kristo, apate gisi ya kufata sauti yako. Pepo mbaya ya kusikiliza sauti za mwovu shetani, sauti za kutuvunja nguvu, sauti za kutuvunja moyo, sauti za kutukuingiza maprobleme, ninakwenda kuzipinga kwa udada kwa jina la Yesu Kristo, ninakwenda kuzipinga kwa ukaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana, asante mwenye uwezo Baba, utakwenda kutupatia nguvu, tusikilize sauti yako Bwana. Baba, na siku parapanda italia, acha tukuwe wa kwanza kusikia sauti yako. Asante Bwana kwa utatenda katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi, umeshukuru hivyo, amen.